Mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Hizi ni habari baada ya Simba Sports Club kupasuka kwenye uwanja nyumbani wa Benjamin Mkapa goli 1-0. Wekundu wa Msimbazi wamepoteza mchezo wa kwanza wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Je, watafanikiwa kwenda kupindua meza kule Misri kwa goli 2-0 iweze kutinga hatua ya nusu fainali? Afisa habari wa Simba Sports Club bado anaendelea kuhimiza mashabiki wa Simba wasikate tamaa. Anasema tumepoteza mchezo katika siku tuliyokuwa bora sana kiwanjani. Nafasi nyingi tumetengeneza, nafasi nyingi tumepoteza. Huo ndio mpira. Bado tunayo nafasi ya kuipambania timu yetu katika mechi ya marudiano. Malengo yetu ni yale yale. Malengo yetu ni yale yale, nusu fainali, hakuna kukata tamaa. Mechi ya marudiano itaamua sisi au wao. Poleni sana wana Simba, vita bado inaendelea, na hakika tunakwenda Misri kwa ajili ya kutafuta matokeo ya kuweza kutuvusha kwenda hatua ya nusu fainali, na tunaitaka nusu fainali. Ahadi yetu kwenye hamasa itaendelea. Hatutashangilia bao la kwanza, hatutashangilia bao la pili, bali tutasimama kushangilia bao la tatu, huku mechi ya marudiano itapigwa tarehe 6 ya mwezi wa 4 2024 kwenye uwanja wa Cairo International Stadium dhidi Ahli wakiwa nyumbani. Sasa wekundu wa Msimbazi wakipoteza mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani. Je, Simba Sports Club kwa performance ya siku ya leo, kwa nafasi ambazo wametengeneza hii leo na wamepoteza wakiwa wamejaza uwanja full house, wa Ahli wanarejea wakiwa na uwanja wao sasa na wao wamejaza mashabiki. Je, tutarajie mchezo utakuwa mgumu kwa Simba au mchezo utakuwa mgumu kwa Al Ahly ambao walikuja na lengo moja kumaliza mchezo uwanja wa Mkapa na hatimaye wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, wanarejea Misri wakiwa na matokeo ya ushindi wa bao 1-0. Nini maoni yako? Asante na bye bye.